Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa iliyopo mipakani mwa Tanzania ikipakana na nchi kama vile Burundi, Rwanda pamoja na Kongo. Kitendo cha wahamiaji haramu kuingia nchini kimekuwa kikizoeleka kutokana na mwingiliano wa kibiashara na shughuli za kijamii kuwa kichocheo kikubwa, ambapo wahamiaji wengi huingia katika nchi ya Tanzania bila kupata vibali halali.
Raia wengi wa kigeni ambao wanakamatwa wanakuwa hawana nyaraka za kuingilia nchini kwa maana ya pasipoti au laissez-passer kama wanavyoita kwa upande wa Burundi na Kenya. Kwa hiyo wanavyoingia bila kutumia nyaraka, moja kwa moja wanakuwa ni wahamiaji haramu.
Kamishna msaidizi na mwandamizi Damas Mlula ameeleza hali hiyo inasababishwa na idara ya uhamiaji kuwa na doria na msako maalum kwa ajili ya kuwaondoa raia wa kigeni wanaoingia nchini bila vibali.
Tumeweza kukamata jumla ya watuhumiwa 926. Katika watuhumiwa waliokamatwa 926, tumekamata raia wa Burundi 706, raia wa Kongo walikuwa 115 na raia wa Rwanda ni watano.
Na hapa Kamishna Mlula anaeleza hatua ambazo wamekuwa wakizichukua kwa wahamiaji hao kutoka Burundi, Rwanda na Kongo.
Kuna baadhi ambao wamerejeshwa raia 390 wa nchini Burundi, kuna raia 228 wa Burundi wamepelekwa mahakamani, raia wa Burundi 38 walikabidhiwa idara ya huduma kwa wakimbizi na raia 11 waliachiwa huru. Raia wa Burundi 39 upelelezi unaendelea.
Wito umetolewa kutoka kwa Kamishna Mlula kwa raia wa Tanzania pamoja na wahamiaji hao haramu kuhakikisha kuwa wanafuata utaratibu wote wa kufuatilia vibali halali ili kuweza kuingia nchini.
Kwanza wawe na vibali ambazo ni pasipoti za kuingilia nchini, halafu pili wapite kwenye njia halali za kuingilia nchini. Kuna Watanzania ambao wanaajiri hao watu au wanawafanyisha kazi, lakini hawazingatii sheria kuwatafutia vibali. Kawaida utaratibu, mwajiri anatakiwa amtafutie mfanyakazi wake kibali ili aweze kufanya kazi na kuishi kwa uhalali.
Kwa habari za uhakika na matukio, usisite kusubscribe. Hii ni Kanyuka TV.